Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa na mimi niulize swali ya nyongeza. Kwa sababu dhamira ya serikali ya awamu ya tano ni kuelekea kwenye nchi za viwanda, na ninavyofahamu mimi, ili tuende huko, lengo kubwa ni kuchakata mazao yanayolimwa hapa nchini. Lakini kama ambavyo swali namba 206 lilivyojibiwa, sijaona mkakati unaowekwa kwenye zao la ufuta. Ni namna gani serikali imejipanga kutangaza ili tupate wawekezaji kwenye kusindika mazao ya ufuta? Vile vile kama ambavyo
Mheshimiwa, vile vile vipi wewe kaa sasa.
moja tu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Haya, unajua haya maneno ya mkakati na vipaumbele yanaleta shida. Nilivyosema kwenye swali la msingi 206, nimesema viwanda vidogo na viwanda vya kati ni viwanda tunavyoweza kuvimudu, na nikaenda zaidi nikasema sisi waheshimiwa wabunge tuwe wa kwanza, kwa sababu sisi ni watu ambao tunafuatwa na watu, ni influential. Ukianzisha kiwanda wewe cha milioni 200, watu wa kwenu wote wakianzisha viwanda, viwanda vitatekelezwa. Ndivyo hivyo nilivyosema.
Asante Mheshimiwa Aweso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Kwa kuwa mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo imetenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Je, serikali ina mkakati gani ya kufufua na kuwekeza viwanda vipya? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningekuwa na uwezo hili swali nisingelijibu, kwa sababu Mheshimiwa mbunge ananilazimisha nisome hotuba ya bajeti yangu kabla ya muda na shughuli ni kesho kutwa. Nimejipanga kwa ajili ya Tanga na Jumatano nitawaonyesha.
Haya, asante. Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Dr. Dalali Kafumu kwa niaba ya Mheshimiwa Munde.
Wilaya ya Igunga ni miongoni mwa wilaya zinazolima pamba kwa wingi nchini. Je, ni lini serikali itajenga na kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya kuchambua pamba, kutengeneza nyuzi na nguo? Swali linajibiwa na Waziri Mheshimiwa Charles Mwijage.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dalali Peter Kafumu, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeweka kipaumbele kikubwa katika kuhamasisha uwekezaji katika viwanda vinavyozalisha bidhaa zinazotumiwa na watu wengi nchini, mass consumption, zinazotoa ajira kwa wingi na zinazotumia malighafi za ndani ya nchi kama inavyojieleza kwenye mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5. Bidhaa hizo ni pamoja na nguo zitokanazo na pamba inayolimwa maeneo mbalimbali nchini ikiwemo Igunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha uzalishaji katika mnyororo mzima wa thamani katika zao la pamba unafanyika, serikali iliandaa mkakati wa kuendeleza zao la pamba, nguo hadi mavazi, Cotton to Clothing Strategy C2C, uliozinduliwa Mei 2016. Mkakati huo ambao utekelezaji wake unaendelea unahamasisha uendelezaji wa zao la pamba na uongezaji wa thamani wa zao hilo kuanzia kuchambua pamba, kutengeneza nyuzi na nguo na hata kuongeza thamani ya mafuta ya kula yatokanayo na mbegu za pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuongeza kasi ya uwekezaji katika sekta ya viwanda, wizara yetu imeandaa mkakati wa kuharakisha ujenzi wa viwanda, Fast Tracking Industrialization in Tanzania, na imekamilisha utafiti juu ya vikwazo vinavyochelewesha uwekezaji nchini. Ni imani yangu kuwa utekelezaji wa maandiko tajwa hapo juu na juhudi za uongozi wa mkoa wa Tabora zitatuwezesha kuvutia uwekezaji wilaya ya Igunga.
Asante Mheshimiwa Munde.
Asante kwa kunipa nafasi hii niweze kuuliza maswali madogo mawili ya niongeza, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Waziri, lakini na maswali madogo mawili ya niongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Waziri, pale Manonga tuna kiwanda cha kuchambua pamba cha siku nyingi ambacho kina utata. Tulikuja tukaongea na Mheshimiwa Waziri akatuahidi kumuita Rajan na Igembe Sabo ili kuja kutatua tatizo hili, na hatimaye Kiwanda hicho kiweze kufanya kazi ili wananchi wa Igunga waweze kupata ajira na sehemu rahisi ya kuuza pamba zao. Je, Mheshimiwa Waziri, umefikia wapi kuwaita watu hao ambao ulituahidi utawaita hapa Dodoma ili kuja kupata nao mwongozo ili tuweze kujua tunaanzaje kuhusu kiwanda kile cha Manonga Ginnery?
Mheshimiwa Naibu Spika,
Swali la pili, kwa kuwa mkoa wa Tabora umekuwa na adha kubwa ya ukosefu wa viwanda na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara ulituahidi kwamba umepata mwekezaji Mchina wa kiwanda cha kujenga tumbaku Tabora, na tatizo lililotokea lilitokea tatizo pale airport, hatimaye yule mwekezaji hakuweza kuja Tabora kuongea na sisi ili kuweza kujenga kiwanda hicho cha tumbaku. Je, Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa status ya mwekezaji huyo ambaye alikuwa anakuja Tabora akapata matatizo airport imefikia wapi?
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Munde kama ifuatavyo. Manonga Ginnery, naendelea kujadiliana na Rajan juu ya Manonga Ginnery. Tatizo ninalolipata kuhusu Rajan, mwenye kiwanda aliyerithi kiwanda yuko nje ya nchi, kwa hiyo nawasiliana naye kupitia mtu wakati, lakini naomba muendelee kunikumbusha, muendelee kunishinikiza kusudi tuweze kufikia suluhu. Inaonekana hawa Rajani hawana interest tena na kiwanda na wako tayari kununua, na muendelee kuwapa shime watu wa Igembe Nsabo waendelee na nia hiyo, tutafikia muafaka. Kuhusu swala la tumbaku, sina mpango tena na yule Mchina, ila natafuta wawekezaji wengine wa kuweza kuwekeza kwenye zao la tumbaku kwa kujenga kiwanda.
Asante Mheshimiwa Chegeni. Mheshimiwa Devota Minja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, swala la zao la pamba na usindikaji wake au kuongeza thamani ni swala la msingi sana. Katika jimbo la Busega kuna vinu ambavyo viwanda ambavyo vya pamba kama Changasamo na Sajineri. Maeneo yote haya yamekuwa na viwanda ambavyo vimesimama vifanyi kazi, na hivyo kupelekea wananchi wengi na wakulima wa pamba kushindwa kuuza pamba yao kwa bei yenye kuongeza thamani. Je, Mheshimiwa Waziri, una mkakati gani pamoja na swala la Manonga na kwingineko ambako kuna viwanda ambavyo vifanyi kazi vizuri, kama serikali namna ya kuweza kuboresha viwanda hivi?
Mheshimiwa Waziri, najua waziri unajibu vizuri kwa kifupi na kwa uhakika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, chanda chema uvikwa pete. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Chegeni kama ifuatavyo. Waheshimiwa wabunge wanaotoka kwenye eneo la pamba, nenda kwenye mkakati wa pamba mpaka mavazi, ukurasa wa 91, majibu yote yako pale. Tutaweza kufaidika na pamba kama zamani soko litakapokuwa linaweza kuvuta the demand pull, na mojawapo ya mambo ya kufanya ni kuongeza ufanisi katika zao la pamba. Mwaka jana kwa kutumia ways and measures, baada ya kucontrol watu wasichafue pamba, nyie ni mashuhuda, bei imepanda kidogo. Tutaendelea na nikuahidi Mheshimiwa mbunge, tukitoka hapa nitakupa huo ukurasa namba 91 nilikuja nao, nilijua itajitokeza, uone mambo mazuri. The productivity, pamba ina tatizo kwa sababu hakuna tija katika uzalishaji.
Mheshimiwa Devota, Mheshimiwa mchangiaji wetu wa mwisho Mheshimiwa Sada.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa ambayo ilikuwa na viwanda vingi sana. Lakini baada ya ubinafsishaji, viwanda vingi vimekufa na vingine vimegeuka kuwa magodown. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha inafufua viwanda hivi viweze kutoa ajira kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi. Wanakuchogoza na bajeti yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Devota, na wewe umewaisha shughuli, lakini isionekane mimi ni bingwa wa kukwepa maswali. Mheshimiwa Devota, hakuna kiwanda kitabaki godown Morogoro. Tajiri namba 1 alisimama Morogoro na microphone Akasema kama ningekuwa na waziri wa viwanda, viwanda vya Morogoro vingefanya kazi. Alikuwa ananisema mimi. Viwanda vyote unavyovisema vinafanya kazi sasa. Kiwanda cha Canvas kitaanza kuroll, kiwanda cha Moproko kitaanza kutengeneza mafuta, na mimi mambo yataendelea kuninyokea.